Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana flavor zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Harmonize, tupo na Konde Boy Jeshi. Harmonize bana, watu wengi wameweza kumlilia muda mrefu kweli kweli. Wanamwambia kwamba Konde Boy lini achia video ya Single Again, kwa sababu ni ngoma ambayo imeenda viral, ni ngoma ambayo inafanya vizuri, imeweza kupokelewa kwa ukubwa. Naona sasa hivi Harmonize anakuwa anajivunia tu kila siku hatua ambazo anazipiga kwenye ngoma, na Siva anakuambia imeshafikisha almost TikTok na kama ina zaidi ya wasikilizaji au watu ambao TikTok zaidi ya 600,000. Hii video manake kule TikTok inafanya vizuri na ngoma ambayo ina trend, lakini vile vile huku YouTube bado ina kama milioni 3 hivi views na point, umeona. Kwa hiyo watu wanasubiri sivyo kuona video na wanasubiri kwa hamu sana hiyo video ya Single Again iweze kutoka, lakini sasa mwamba ndo anazidi kuchelewa tu. Lakini sasa amekuja kuahidi hapa mashabiki zake, anawaambia hii video inaenda kutoka rasmi, video ya Single Again inaenda kutoka rasmi. Hii video itakuwa na dakika kama 20, kwa manake ni kama movie jamani, dakika 20 manake yeye hapa anasema kwamba Single Again the videos and shorts films, manake huenda akachukua zile clips zile ambazo watu walikuwa wanaimba Single Again, akaunganisha unganisha, akachukua na video yake halisi ambayo amerekodi, ameshoot vitu kama hivyo, baadaye akija kuunganisha inakuwa dakika 20. Kwa maana yake itakuwa ni masimulizi, itakuwa ni hatari kweli kweli. Itakuwa ni video ya kwanza na hisi ndefu kuliko video zote kutoka Tanzania, kwa sababu video ikienda sana itaenda labda dakika 10, dakika ngapi. Sasa zile nyimbo za zamani zilipendwa dakika 15, nyimbo za kina Badi Kuku, Waraka wa Amani dakika 12. Kwa hiyo manake Harmonize endapo kama atatoa video ya dakika 20, basi tutegemee kabisa itakuwa ni kama movie, itakuwa ni ndefu kweli kweli. Na ameahidi hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na akamsifia huyo director akamwambia kwamba umeshindikana wewe mzee baba, umeshindikana dakika 20, sasa kwamba umeshindikana. Na maanake mashabiki zake wakae mkao wa kula, muda si mrefu Konde Boy anaachia video hii na itakuwa na dakika 20. Just imagine jamani, itakuwa na dakika nyingi kweli kweli. Na nakwambia TikTok sasa hivi video ina views 600,000, na anaambia kwamba jamani tuendeleeni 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 kuendelea, waendelee kuikuza kuipaisha kule TikTok. Ikishafika 1 million views, basi ataitoa rasmi video yake official ya hii Single Again. Single Boy ameshaamua kufanya kazi kweli kweli, na sasa hivi hataki kupoa. Na Harmonize ana uwezo mkubwa. Unajua mtu ambaye anafanya kazi, leo umetoa kazi, baada ya siku tena mbili umetoa kazi, baada ya siku ngapi unatoa tena kazi, maana yake pia uwezo wako wa kutunga mziki uko juu sana. Mshikaji anajua sana, anajua kuandika vitu kama hivyo, ndio maana anakuwa ana uwezo pia wa kutoa nyimbo mara kwa mara. Yuko vizuri sana Konde Boy, big up sana Mwamba, endelea kuwakilisha Tanzania. Ni wasanii wachache sana ambao wanafanya vizuri kiasi hiko, kama wewe unavyopambana mzee baba. Kwa hiyo endelea kuhakikisha vizuri taifa letu la Tanzania. Tunawategemea wasanii kama nyie muweze kuivusha sanaa yetu ya Tanzania iweze kufika mbali zaidi. Huyu hapa kaja sema kwamba hello, salamu ya leo ni kama ifuatavyo: usitegemee furaha kwenye ndoa, itakula kwako. Ndoa ni kama vita tu, ukiwa na mbinu utashinda, na ushindi huo ndio utafasiri kama furaha. Ndugu zangu, kama ambavyo ukijiunga na jeshi huwa na kiapo cha kifo, yani utatumikia jeshi, kitakachokutenganisha wewe ni jeshi na kifo. Kifo na jeshi na ndoa ni kitu kama kimoja. Okay, naona hapa anatoa, huwa atakuwa ni kungwi, anatoa masomo ya ndoa. Wasema sema Harmonize, unajua bana, kaa hii ngoma katukumbuka hadi tulio single, na inatufariji kweli kweli, na tuko single na tuna enjoy maisha, hatuna stress tena. We are happy na haya maisha yetu ambayo tunaishi kwa sasa. Wasema umetisha sana mzee baba Konde kama Konde, uko vizuri ndugu yangu, noma, anakupenda sana mnyama tembo. Wasema kwamba number one comments, wasema kwamba usitupelekeshe 600,000 TikTok, ushatuchezesha kama mbuzi huko, lakini YouTube hautaki kuachia video official. Tumeshachoka sasa. Utakapoamua kutoa utatoa, lakini usipotaka kutoa we mwenyewe utajua. Wasema bro sorry, single is a hulu. Wanasema kwamba single boy jeshi kuchinga kuinui, kuchinga kuinui tembo.
Wanasema kwamba the best song ever. Anasema don't judge my story, legend. Wanasema kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu huwa mnaenda bafuni? Video gani wewe? Nyie ndo mawakala wa shetani. Hakuna video yoyote, nataka followers. Wanasema kwamba usiangalie video zangu. Okay, matangazo ni mengi. Wanasema kwamba unyama ni mwingi sana mtu, unyama ni mwingi sana mtu mzima. Anasema hicho kichupa kina kela jana. Jana ulisema kwamba ulisema kwamba hicho kichupa kina kela jana alimanusula ndoa yangu ife baada ya kuanza kukiimba. Sasa hivi naimbia chooni, sitaki matatizo. Nilikuwa naimba Single Again, mke wangu akanisikia alafu akamind. Basi na anakuwa sio mstaarabu kwa sababu si ni wimbo tu kama wimbo, alafu ni wimbo tu ambao upo. Wasema nakubali sana mzee baba, kazi juu ya kazi, achia ngoma mzee baba. Wasema kwamba YouTube tunataka waachie video, everyone is single cause ya mwezi Ramadhani na Kwaresma. Kwaresma pamoja na mwezi Ramadhani zimetufanya watu tujiweke mbali na wanawake. Wasema nikafikiri ni rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, kumbe ni Makonde jamaa, linajua kupendeza hili, linavaa vizuri kweli kweli. Wasema kwamba WCB for life, nipo kwenye bajaji na kisa nasikiliza ngoma yako hii. Wasema punguza mwezi, punguza mzee baba, huu ni mwezi mtukufu aisee, kumbuka. Wasema kwamba ndugu yetu Rajabu, vipi Ramadhani imepanda au hujafunga mwaka huu? Maana inaonekana kabisa bado unafikiria kufanya hadi na shows. Mtu ambaye amefunga kwenye mwezi Ramadhani haitaki kufanya shows kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi hizo mambo. Wasema kwamba Harmonize mzee baba, tafuta dude mdundo wa kaswida ili uzidi kutufariji sisi mwezi huu mtukufu. Tuachie basi kaswida moja kali iliyonyoka. Kwenda Harmonize, hiyo fursa unaitumia vibaya seriously, utakupoteza kwenye game. Basi kwamba Sheikh Rajabu, swaumu inapanda au haujafunga? Unasema kwamba sasa simsameane tu jamani na Kajala mrudiane, mimi nampenda sana Kajala. Unasema brother yetu wa taifa nzima tunakutegemea, ni wewe tu, hakuna mwingine kama wewe. Unasema msanii anasikilizwa sana duniani na Tanzania ni wewe, no one like you, ni wewe tu, hakuna kama wewe. Wanasema kwamba maregend tu ndio tunaelewa alichokiimba Konde Boy. So kwamba Konde the biggest artist ever kuwahi kutokea katika nchi yetu ya Tanzania ni wewe tu. Wanasema kwamba vua maski mzee baba, kaka wewe. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo ja akibrace.